Hili swala unalichukuliaje? Hebu tazama mwili wangu mjomba, jinsi nilivyo. Nimepauka pau. Yote hii ni kwa ajili ya kukosa nuru ya mke wangu. Mjomba, muda umeenda, mke wangu haonekani, amepotelea katika mazingira ya kutatanisha, mazingira ya ajabu ajabu tu mjomba.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza inapaswa uwe na amani. Kwanza unatakiwa uringe kwamba mjomba wako ndo mwenyekiti wa ulinzi wa kijiji hichi. Nikuhakikishie tu mjomba wangu, kesho asubuhi mapema naitisha kikao ili niweze kujua ni jinsi gani ya kumrejesha mke wako. Hivyo mjomba wangu, kuwa na amani.
Eti amani? Amani namna gani mjomba unaizungumzia wewe? Niwe na amani na mke wangu haonekani?
Mimi nafikiri kwenye hichi kijiji sijai kushindwa na kitu. Nitahakikisha kama mwenyekiti wa ulinzi wa kijiji hichi mke wako anapatikana tena akiwa salama. Mjomba, utahakikisha. Sio kwamba mzee Mtepa mimi hanielewi, ananielewa vizuri ule mzee. Tena ananijua vizuri sana. Mimi ni mtata, tena ni mtata mno. Kwa nikutoe tu shaka mjomba wangu, kuwa na amani. Wanakijiji safi.
Safi.
Wanakijiji wenzangu, nimewaita katika kikao hiki kwa sababu kwanza, kwa sasa mimi ndio msimamizi wa ofisi hii. Lakini leo nimewaita katika kikao hiki ili tuweze kujadili haya mambo yanayoendelea kufanyika katika kijiji chetu hiki. Hususan ni haya mambo tunayofanyiwa na huyu mzee Mtepa. Nimeona wote tukusanyike kwa pamoja ili tuweze kujadili kwamba tufanyeje, kipi kifanyike ili tuweze kumkomesha huyu mzee. Maana tumehangaika sana. Tumempeleka polisi, imeshindikana. Tumejaribu kila njia, imeshindikana. Sasa leo naomba tupate angalau mawazo kwa uchache, tufanye nini ili tuweze kukitoa hichi kingunge katika kijiji chetu. Au mke wangu unasemaje?
Ha? Babu vipi wewe, mwenyekiti gani? Kila kitu mke wangu unasemaje mke wangu? Mke wako ndo nani?
Jamani.
Sikiliza nikwambie, bora tuongee wote sana vya mtaja mke wake. Sasa angemwita mke wake peke yake.
Basi sawa. Tumekuja katika hichi kikao kwa sababu ya kutafuta suluhu, sio kwa sababu ya maneno yenu, hatutaki.
Ovyo.
Hebu tuendeleeni.
Mwenyekiti, yaani mimi hapa kuna wazo. Ile nyumba mwenyekiti ya yule mzee ichome moto, au unasemaje ungwana?
Safi.
Ama kweli kuna muda saa nyingine saa mbovu inasema ukweli. Safi sana.
Mwenyekiti, katika siku ambayo ndugu yangu kaongea pointi leo ameongea. Mwenyekiti, mimi hilo wazo silipingi. Mimi naomba kama kuchomwa moto tuhakikishe mpaka ile mikoba.
Ndio.
Sawa, makofi jamani.
Yaani tuhakikishe ile nyumba yabaki majivu.
Yaani leo sina hata furaha mwenzio. Nina huzuni sana. Nikikuangalia maskini wewe ni mtu mzima. Kwani binadamu hawana imani, tena hawana hata utu. Yaani mtu mzima hapo ulipo, upo mwenyewe, hauna hata nguvu, maskini ya Mungu. Watu wanakupangia hujuma. Sio siri, nimeumia sana, nimeumia sana sana sana. Wana kijiji wamepanga babu yangu kuja kukuchomea hichi kibanda chako moto.
Wamepanga nini?
Wachome moto. Yaani imeniuma sana sana, imeniuma wakati walipokaa kwenye kikao na kuzungumza kwamba nyumba yako ichomwe moto. Tena hususan yule mlevi yule ndo alikuwa kashadidia ichomwe moto, ichomwe moto. Kwa hiyo hapo kaa tayari, take care. Nyumba itakuja ichomwe moto mzee wangu.
Sawa. Sawa. Mimi niseme umefanya la mbolea na umefanya jambo zuri sana, na kwamba Mimi nitawawai wao kabla wao kunifanyia udhalimu walionipangia. Watalipata wanalolitaka. Mimi nikushukuru, lakini ninakuahidi wewe utaona matokeo.
Mimi nakuamini. Nakuamini mzee. Basi mimi naenda.
Wewe ondoka, ila nashukuru, asante kwa taarifa.
Haya.
Wewe utajionea mwenyewe.
Sawa.
Kama kawaida yetu utajionea mwenyewe.
Hamna shida.
Wanichomee moto nyumba yangu mimi nikiwa ndani, eti niungue nife kwa raha zao. Kijana, hapo mnapotaka kuchoma mko sahihi kwa mujibu wenu, lakini wewe mke wako yuko mle ndani, ndio utakayemchoma.
Acheni!
Nini?
Wanakijiji safi.
Sio safi.
Jamani ndugu zangu, leo tumeweza kukusanyika tena ili tuweze kujadili masuala yanayoendelea katika kijiji chetu hiki. Nafikiri katika kikao kilichopita tulitoa wazo kuichoma moto nyumba ya mzee Mtepa. Lakini jana tulifika ili tuweze kufanya tukio hilo, lakini cha kusikitisha tumeshindwa kuichoma nyumba ile moto kulingana na mjomba wangu Magubika pale, mke wake alikuwa amefungiwa ndani ya nyumba ile. Sasa mimi nadhani tumekusanyika ili tuweze kujadili kwamba ni kitu gani tufanye ili kuweza kumnusuru mke wa ndugu yangu pale. Na tena ningependa katika kikao cha leo nianze na Fatuma Micharazo. Tuambie tufanyeje?
We kuweza.
Makubwa. Wewe tena. Nikiambiwa niongee mimi unaleta kierere. Leo umeambiwa uongee unajifanya manake ndo nini?
Kumekucha, kumekucha.
Jamani. Mimi nataka kujua. Hivi hapa kijijini kwetu tunakosa mganga? Hichi kijiji chote hichi hakuna mganga wa kumkomesha huyu mzee Mtepa.
Hilo nalo neno.
Kijijini kwetu hakuna. Vijiji vya jirani pia hakuna jamani.
Hapo ulipozungumzia umenikumbusha. Kwa wewe una ndugu yako mganga?
Ndio ninaye Mr.
Na ndo anaoika kijiji cha jirani.
Na yuko vizuri sana. Mimi naamini mzee Mtepa kwake yule ni kama nanilia ya mbu. Nanilia ya mbu kwa jinsi alivyokuwa na uwezo yule ndugu yangu. Kwa hata usijali, ondoa shaka. Kazi ndogo hii.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri wana kijiji hilo ndio la msingi, tumeelewana hivyo. Basi tutafanya hivyo.
ndio
Mimi naona kwa sasa tuamkeni ili tuende tukaangalie majukumu yetu ya kazi.
Safi sana.
Sasa
Mzee wangu. Wewe una malaika wako. Maana mimi kila ninachokinasa lazima nije nikwambie. Nakupenda. Wana kijiji baadhi wamekaa na mwenyekiti kikao, wanataka wakamchukue mganga kijiji jirani hapo, yule mzee Lusongo. Wamlete hapo kijijini kwetu, wakufuate wewe nyumbani kwako, wafanye mavirigiza, waondoe ubaya wako wanavodai wewe ni mbaya.
Yani wamekaa kikao kunijadili mimi wamlete mganga kwa ajili yangu.
Ndio Ndio.
Asante sana. Mungu akuzidishie kila la heri.
Basi haya, mimi naenda.
Nashukuru kwa taarifa. Hayo mengine niachie mimi mwenyewe.
Haya, asante.
Watanitambua mimi ni nani, wao na mganga wao.
Nakuja.
Niliwaambia hapa hamna kitu. Huyu mzee mwisho wake ushafikia. Yeye anajikuta Mungu mtu. Yeye ni nani hapa atakayewasumbua? Sasa nimekuja kiboko yake. Na mngeenda pengine mngeliwa hela zenu. Nimekuja kumaliza kazi. Yeye nani? Anajikuta yeye Mungu mtu. Sasa tutamuonyesha sisi wengine tuna miungu, mimi nina miungu kuliko. Vipi? Vipi? Mbona mnashangaa? Mnashangaa nini? Mke wangu.
Ndiyo mke wako alikuwa, sasa hivi wa kwangu.
Mzee, unajua mke wangu.
Wa kwangu sasa.
Hapana. Unajua mke wangu yule.
Wewe unajua mwenyewe.
Si mnisaidie jamani. Nisaidieni jamani.
Anashenyendwa. Wewe na akili.
Mke wangu mnajua. Mungu wangu. Si nitafanya nini jamani? Kwa nini msingeniambia kwa mzee Firauni kiasi hiki?
Tayari.
Sasa si mnisaidie jamani.
Ah, we. Zungu.
Si tulikwambia?
Jamani, lakini mimi si nilikuja kwa ajili yenu.
Wewe si ni mganga?
Sawa.
Nenda.
Lakini mke wangu kaingia.
Tayari, tayari. Hiyo hiyo.
Nguo za mke wako hizi.
Ni makosa yangu lakini mzee, mimi sitarudia tena. Haki ya Mungu.
Na hizi utaondoka nazo. Kwa sababu hapa kuna sanduku zima au kabati. Kuna manguo kibao.
Hapana mzee wangu, nisamee, nisamee mimi.
Za kurudia kesho huko atapata hapa nyingine. Wala usiwe na wasiwasi. Salamu zao.
Nisamee mimi, nimegoma mzee. Mzee. Mke wangu hayupo. Kweli yule mzee kamchukua.